Na tatizo kuu ni namna ambavyo wanaendesha klabu yao. Sidhani kama ndani ya Simba kwa viongozi wale wale kama wakiamua kushirikiana, sidhani kama wanashindwa kuivusha hii klabu.
Yeah. Sahihi.
Unajua kwa nini hawashirikiani sasa?
Sema tatizo wanavyoiendesha klabu yao, wanaiendesha kama klabu ya mtaani. Yaani total kama ya mtaani, sio professional club kabisa.
Simba inaendeshwa kama klabu ya mtaani,
Kama klabu ya mtaani. Yaani utasikia kuna kiongozi mmoja ana power na mwingine ana power.
na kuna viongozi ambao wanasema ni wasomi wapo katika klabu hii.
Alafu subiri kidogo. Unakuta kiongozi ana power na huyu mwingine ana power. Lengo lao sio kuijenga Simba, lengo lao ni huyu kumkwamisha huyu na huyu kumkwamisha huyu. Huyu akimkwamisha huyu aonekane hafai ili ashushwe akae. Lakini hakuna hata mmoja ambaye anasema tushirikiane tuirudishe hii Simba sehemu fulani.
Kwa nini inakuwa hivyo unajua?
Season iliyopita kidogo kuna muda walijaribu, ile klabu ilipata utulivu, tukaona sijui ubwaya ubwela na vitu kama hivyo. Hapakuwa na maneno mengi kama ya season hii. Angalia Simba walifanya nini? Walifika finali, walimaliza nafasi ya pili.
Finali ndio.
Ulikuwa unaona kuna muda Fadlu alikuwa na utulivu na kikosi chake haikuwa kubwa kama ya season hii. Lakini sasa hizi imekuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri of course naheshimu hao watu wanasema kwamba zinahitajika akili mpya na hivyo, lakini kwa uendeshaji huu hata umlete CEO kutoka United, sijui Barcelona nani, alafu umlete kwenye mazingira haya, hawezi kufua dafu.
Sasa unajua.
Yaani mlete. Kwa hiyo tatizo kubwa ninaloliona namna ambavyo wanaiongoza klabu yao, wanaiongoza kama klabu ya mtaani kabisa kabisa.